Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni nzuri sana, jinsi ya kupika mabuyu ya biashara, na hii ni recipe mpya mbali na ile ya kwanza, eh? Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutatumia kuni kwa sababu niko shamba kama kawaida. Don't mind the sufuria, manake kuna watu wengine hawaangalii wanachofunzwa, wanaangalia mengine. Katika sufuria yako weka maji vikombe viwili kama nilivyoweka mimi. Alafu kwa sukari yetu ya leo nimetumia sukari kilo 1.25. Na kwa nini tumetumia sukari kilo 1.25? Ukiangalia hii video mpaka mwisho ndio utaweza kujua sababu na kila kitu. Na pia katika hii video nitaweza kuelezea mpaka faida mtakayopata wakati mnauza hii biashara ama wakati mnauza haya mabuyu. Weka na rangi, rangi nimetumia rangi nyekundu, unaweza kutumia rangi yoyote, lakini si kila mahali wanapenda mabuyu ya green. So tumia tu rangi ya kawaida red. Weka kiasi, manake usijaze sana. Sasa tumeweka kiasi kama mlivyoona hapo. Pia tutaweka pilipili manga, ambayo pilipili manga nimetumia kijiko kimoja cha chai. Guys, kuwa makini katika vipimo, manake watu wengine unawaelekeza hivyo wanafanya hivi alafu baadaye mambo yanaharibika. Kwa upande wa iliki tumeweka kama za kuhesabika kama mnavyoona hapo, alafu tukabonda bonda na tukaweka na maganda yake ndio iweze kukolea zaidi. Hii nyanyangu ndo ameniambia this recipe ni ya my nyanya, yani nyanyangu ndo ameniambia hii recipe, na hata yeye ndo anapika haya mabuyu, it's not me. So koroga koroga ama pika sukari yako mpaka ifanye kama hivyo. Guys, nimesema iliki ukiponda weka kama nilivyoweka mimi, utapata ladha nzuri nzuri mara tatu yake. Koroga sukari yako hivyo, alafu acha itokote. Guys, kama ni mara yako ya kwanza, please usikose kusubscribe, like hii video na pia ushare na wengine. Ukiweza kushare ndio utasaidia mwingine, huwezi kujua utasaidia watu wangapi. Wanawake changamkeni, msiseme hakuna biashara, hakuna biashara. Mnataka biashara gani? Hizi ndio biashara za nyumbani, biashara za mkono hazitupi. Kama hizi sasa. Pika mabuyu yako, peleka kwenye viduka uone kama utakosa shilingi 10, shilingi 20 ya kusaidia watu wa kwenu ama kujisaidia we mwenyewe. Kwa upande wa mabuyu leo tumetumia mabuyu kilo 1. Mabuyu kilo 1 na sukari tumetumia kilo 1.25. Kwa nini tumeongeza hiyo robo? Tumeongeza robo kwa sababu buyu linafaa liwe limekolea sukari, yani sukari ya kisawa sawa. Mmenielewa guys? Huku nyanyangu huwa yeye anakisia kisia. I hope mnajua mambo kama hayo ya watu wetu wa zamani, si kama sisi wa sasa mpaka upime pime. Alafu hapa tuko na unga wa mabuyu. Unga wa mabuyu huwa unauzwa pia kwa maduka ya kawaida. Unga wa mabuyu tumeweka makopo matatu. Sorry, si makopo matatu, makofi matatu. Sukari yetu inafaa iwe kama hivyo ilivyo. Sawa guys, alafu epua sasa sukari ikiwa kama hivyo, epua, weka na bicarbonate. Baking soda, not baking powder, baking soda. Weka kijiko kimoja cha chai kama nilivyoweka mimi, koroga koroga hapo. Alafu kule kando huo umeshaweka mabuyu yako kwenye dishi. Alafu hapo mlipoona tumeongeza kitu kama maji, hiyo ni vanilla essence, eh? Unaweza kuweka nusu kijiko cha chai, usiweke nyingi sana. Ama unaweza kuweka flavor yote unayopenda ya ice cream gani, lakini sisi tumeweka vanilla. Kwa hivyo mimina ule mchanganyiko wako kwenye dishi, alafu anza kukoroga sasa. This is a new technique guys, eh? Mimi mwenyewe sijawahi fanya mabuyu kama hivi, na mashallah nimeyapenda zaidi na sana sana. Koroga kama hivyo anavyokoroga yeye hapo. Alafu pia ukiona rangi kama haijatoshea vizuri, unaweza kuongeza muda kama huo. Kuwa na subra, angalia video mpaka mwisho ndio uelewe. Maanake kuna wengine hawaangalii video mwisho, wananiuliza same same thing ambacho nimekiongelea hapa. Wanajisikia vibaya, lakini najibu tu, maanake naelewa pia saa zingine mambo ya bando, lakini ukitaka kusaidika lazima utumie pesa. Alafu pia guys, kama nilivyowaambia, kila mtu inategemea na sehemu aliyopo. Kama mimi niko Malindi naweza kuuza daladala ama 10 10, but hakuna mabuyu ya dala siku hizi, hakuna mabuyu ya 5 bob ama shilingi 5, so ni kuanzia 10 kwenda mbele. Msishangae hao mabuyu ambayo tumeongeza hapo juu ni yale yalikuwa yamebakia kwenye kile kidishi chetu, ndio maana tumeongeza. Sawa, rangi kama hii imekupendeza usiongeze, maana kila mtu anapenda rangi yake. Ukipenda light weka light, ukipenda dark weka dark. Na ukiona maybe katika kule kando katika sufuria umeweka lakini haijatokea vizuri, unaweza kuongeza chini yake. Sawa guys, eh? Utachanganya hivyo kama ninavyochanganya hapo ama kama ninavyochanganya hapo. Alafu kule kando kuna ule unga ambao nilikuwa nimewambia ni unga wa mabuyu. Unga wa mabuyu tumetumia makofi matatu ama one handful, something like that. Sasa kule kwa unga wa mabuyu tumeweka baking soda nusu kijiko cha chai. Baking soda nusu kijiko kwa chai, na kule kwa sufuria yetu tulikuwa tumeweka kijiko kimoja cha chai. Naelezea vizuri kwa sababu Baadaye usifanye mistake alafu ukasema Hadija alinidanganya. Hapana, me I'm not lying. Recipe zangu ziko genuine. Ukikosea huwa umekosea tu wewe. Huwa najitahidi sana kufanya kila kitu kwa umakini. Sawa guys, eh? Sasa ni ule wakati tunaweka unga wetu wa mabuyu. Ukishaona buyu lako limechanganyikana na mchanganyiko wako wa sukari vizuri, weka ule unga wako, alafu koroga vizuri ama changanya vizuri kama ninavyochanganya hapo. Alafu hakuna biashara ambayo haihitaji pesa mwanzo. Unaweza kuamua ukawa na 2000 ya kuanzia, ujinunulie kila kitu mwenyewe. Kama gunia ni 600 la makaa, nunua. Kama uko mahali unatumia gesi, eka pesa ya gesi, ule mtungi mdogo, yani vyovyote vile. Lakini vipimo vyako vyote uwe navyo makini. Mabuyu yetu kama yalivyo hapo, tunayaweka kando. Sasa nyanyangu mabuyu yake yanakuwa hivyo, alafu anayaweka kando kabisa kabisa. Yaani anayaweka kando, yanakauka yenyewe, na kila akikauka ye anapima akiwa anafanya hivi. Unaona hapo kando, ye anapima through that. Ama kwa njia hiyo. Hapimi kama vile eti unayachanganya, sijui unachanganya mabuyu yote. Yeye anatoa sehemu ndogo, anachukua, akichukua hivyo anachukua buyu na unga. So inakuwa halibaki buyu peke yake na unga, kama ile recipe yangu ya kwanza ilikuwa tofauti, ile tulichanganya. Lakini hii unavunja ile sehemu unataka kuwekea kama hivyo mnavyomuona anafanya hapo. Sawa guys. Alafu sisi kwa upande wetu sisi tumenunua ile roli kwa sababu ni biashara ya nyumbani. Sasa itategemea wewe mwenyewe. Kama unataka biashara kikweli, basi nunua roli ile ya vijipakti, alafu utakuwa na kipakti kimoja utakuwa unapima kama kawaida. Alafu kwa upande wa kupima, kuwa makini, usijaze sana na usipunguze sana. Weka tu mabuyu kia, yani vizuri. Sawa guys. Sasa utaangalia pia sukari yako, utanunua kiwango gani, unaweza kununua 5 kg mwanzo. Alafu kipiga hesabu hutaangukia kitupu. Ile roll alikuwa anawaambia ni kama hiyo. Mashallah, hii roll ni nzuri. Yaani unaweza kununua 1000 and something, lakini utakaa nayo, utadumu nayo vizuri. Alafu kwa upande wa mabuyu, haya mabuyu unaweza kupata kama 500 ama zaidi ama 450. Sasa katika hiyo pesa ukiipata unagawanya gawanya vile vitu ulivyovinunua, alafu unapata faida yako. Na guys, msiniambie pilipili manga ama black pepper kila siku mtakuwa mnunua, ama rangi mtakuwa mnunua. Na rangi nunua ile ya kupima, usinunue mambo mengi. Alafu bicarbonate of soda ama hiyo baking soda pia ukinunua sio kuwa utanunua daily. Kwa hivyo hapo utakuwa kuna faida. Pia flavor sio kuwa utanunua kila siku, iliki unafaa ununue kama nusu kilo. Yani hakuna kitu ambacho cha kusema eti I can't do this. Sasa mabuyu yetu hivyo ndivyo tunavyoyapima. Yani tunaenda tu kwa line mdogo mdogo. Kipimo chetu ni hicho na ni cha 10 bob. Kwa hivyo kama mnataka mabuyu mnaweza kunitafuta vizuri rasmi sasa. Nimekubali hiyo biashara. Sawa guys, eh? Sasa tutaendelea kufunga mabuyu yetu mpaka mwisho. Thank you so much.